Alivyoomba Mungu akamwambia hata kama kuna ukame usitoke. So you need to pray, and that's what makes us different. Kumsikia Mungu akisema na ukafanya. Hiyo ndio inatofautisha. Mnaweza kuwa walokole wengi, lakini mmoja anamsikia Mungu akisema na mwingine anakwenda kwa kubahatisha bahatisha. Huwezi kutoboa. Nasema huwezi kutoboa. Utachelewa sana. Ndio maana nimekuambia wengine hela zenu ziko kwa Waarabu, zingine Wahindi, zingine wa Roman, zingine Wapagani. You have to know how to transfer the wealth from the wicked. Tengeneza connection. Usiwe rafiki yao, lakini uwe mtu wao. Wakikuhitaji wanakupigia simu. Kama kuna tenda wakupe wewe kwanza. Maintain integrity, uaminifu katika utendaji wako wa kazi, na jina lako Mungu alikuze kama lilivyokuwa jina la Ibrahimu. Watakupigia simu, watakuita. Nimekuambia kile unachokihitaji it is already provided on earth. Kazi yako wewe ni kumsikia Mungu na kusearch kiko wapi ili kije mkononi mwako. Lakini kipo. Unahitaji mchumba, mume, mke, yupo. Unahitaji fedha, zipo. Unahitaji kazi, ipo. Chochote unachokihitaji, whatever you need, kila kitu chochote unachokihitaji kipo tayari hapa duniani. Mungu amekwisha kifanya. Kazi yako wewe ni kutengeneza mazingira na kukiona na kuhakikisha unakijua kiko wapi, na ukae kwenye position ya kile kitu kuja kwako. Kuna wakati Mungu anashinda kubariki watu kwa sababu hawakaa mkao wa kubarikiwa, wanavyowaza, wanavyoongea, wanavyotenda, wanavyoomba, mkao wake nyumbani kwako, ulivyoweka ofisi yako, mazingira yako, akili yako. Kama kuna mtu ananielewa, punge mkono wake namna hii. You have a beautiful destiny. Una hatima nzuri ya kupendeza, tena yenye baraka. Una mwisho mwema, sio mwisho wa kimaskini na kidhaifu. Una mwisho mwema. Ukitafuta marafiki, tafuta mtu anayemjua Mungu. Usimtafute rafiki mbea mbea. Ukiwa na rafiki mbea mbea utakwama, hufiki popote. Tafuta mtu anayemfahamu Mungu vizuri, mtu mwenye imani, sio mlalamikaji wala mnungunikaji, awe rafiki yako. Akiongea na wewe akupandie mbegu ya ushindi, neno la kukusaidia, kukusogeza mbele. Kuna aina ya mtu ni parasite, ananyonya, ni magugu, anakula ile kiroho chako. Huyo mtu hatari. Bora uwe peke yako na Mungu kuliko mtu wa aina hiyo. Be careful. You cannot make everyone your friend. Wapendeni hata adui zenu, lakini sio mwafanye rafiki. Kuna aina ya watu you love them at a distance. Akae mbali hivyo hivyo kwa amani, na akitaka kusogea unafanya namna hii, mwambie kwa namna unavyoongea na mtazamo wako naona hauna afya kwa maisha yangu ya kiroho na destiny yangu. Kitabu cha Mathayo sura 14. St. Matthew chapter 14. The Gospel of Matthew. Mathayo 14. Mathayo 14 kuanzia mstari wa 22. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia kwenda mbele, kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Na alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwa huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, Kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Mara Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji, akaenda kwa miguu juu ya maji, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo, maanake amekwisha anza kwenda, alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Maanake alikuwa hajaanza kuzama, sasa akaanza kuzama. Akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Maneno haya yanafananishwa na destiny yako, yanafananishwa na safari yako ya maisha, iwe kiroho au kimwili. Kuna mahali Mungu anataka ufike, kuna ng'ambo ya baraka, kuna ng'ambo yako ya maziwa na asali, lakini katikati lazima uvuke bahari. Bahari inawakilisha dunia, ulimwengu na mambo yake na changamoto zake, lakini ng'ambo yako ipo. Baraka zako ziko ng'ambo, ushindi wako uko ng'ambo, mafanikio yako yako ng'ambo, hatima yako iko ng'ambo. Nisikilize nikuambie maneno machache hapa. Ziko kanuni za kiroho namna ya kufika kwenye destiny yako ili ufike. Kuna mambo unaweza ukayapata hapa na mahali pengine, lakini tuchukue yaliyoko hapa machache. Kila neno ambalo Yesu alilisema au tendo alilolifanya lina kusudi na funzo fulani. Maandiko yanasema mara akawalazimisha wanafunzi wake waende ng'ambo alipokuwa akiwaaga makutano. Anawaaga makutano, anawaambia waondoke. Na mambo kama matano hivi nisikilize. Kuna wakati Yesu anataka Mkristo ajisimamie. Anawaambia waende, hayuko nao, haendi nao, hasafiri nao, hapani nao chomboni. Kuna wakati Mungu anataka usimame kama mtu mzima, ukue kiroho. Nisikilize. Kuna wakati Mungu atataka usimame kama ambavyo anamtoa Daniel, anamtoa kwao, anampeleka ugenini. Kina Tomaso, kina Mathayo anakwenda Ethiopia, Tomaso alienda India. Kila mmoja mahali pake asimame, asimamie lile ambalo Mungu amelikusudia kwake katika mazingira ya kiutu uzima. Hana mtu wa kumtia moyo, kumsaidia, lakini anasimama imara akilitekeleza na kulitimiza kusudi la Mungu. Unapokuwa mchanga kiroho, ni kama mtoto mdogo aliyebebwa. Mtoto mdogo aliyebebwa, kila kitu ni jukumu la mama. Chakula ni cha mama, ulinzi ni wa mama, everything. Na wala huyu mtoto hahangaiki na chochote. Lakini akisha kuwa mkubwa, anaanza kutembea, anamweka chini aende kwa miguu, atembee. Lakini sikiliza, wamama mnaelewa, unapomweka mtoto wako mdogo yule aanze kutembea, attention yako inakuwa ni kubwa kuliko ulivyokuwa umembeba. Ulivyokuwa umembeba unaweza kulala usingizi, maana unajua naye mkononi yuko salama. Unaweza kulala ukakaa ukafanya yani vyovyote kwa sababu umemshika mkononi.
Ukimweka chini, unataka saa zote uhakikishe anatembea, ndio aanze kujifunza de de de. Unamwona leo Frank ni meneja, alianza de de siku moja, na alikuwa hata kuongea hajui, anakosea mpaka anatukana. Mama anamfundisha na kwa kama chizi mpaka anaanza kuongea vizuri. Yaani ninyi vijana ninyi, yaani tukiwatazama hivi tunafurahi. Yaani nakumbuka vituko vyako ulivyokuwa unatukana, hujui hata kusema de na kutembea hujui. Sasa na wewe sasa alafu wengine mnakuwa jeuri. Ngoja nisianze kukumbuka hayo. Sasa na kiroho nacho ni hivyo hivyo. Kuna wengine watoto wa kiroho pia wako hivyo hivyo. Hawakujua hata kuimba tenzi. Ameshajua tenzi namba 78 hatunywi maji. Nimekumbuka mbali kidogo. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anakuweka utembee, akawalazimisha waondoke peke yao kwenda ng'ambo. Kwa wanapoenda, Yesu yuko huku anaomba, lakini kama Mungu alikuwa 100% Mungu, 100 mwanadamu. Kwa kama Mungu ana watch, because God is omnipresent. He is everywhere same time. Kwa yuko huku kwenye maombi, huku anaangalia usalama wa watoto wake, anawafundisha somo. Maisha yale ya uchanga, ya utoto udogo, unaweza kumsikia mtu anaomba hivi, Yesu, usiponiponya leo naacha wokovu. Mwae kusikia mtu anaomba namna hiyo? Na kwa sababu ni mtoto mchanga, Yesu anamponya kweli, maana hataacha kweli. Maana ni mtoto mchanga ananyonya. Kama watoto umembeba, anajiachia ajitupe, unamshika ili awe salama. Lakini huyu wa chini huyu ni jukumu lake. Tena wa kiume tunamwambia wewe acha kulia, nyanyuka wewe, wewe mwanaume. Kinachotutumua nacho. Vya kiume hivi tunavifinyaga hata kama kina mwaka mmoja. Sema mwanaume wewe usilie, nyanyuka. Kinanyanyuka, kinaanza kutembea tena. Nisikilize. Jambo lingine, Biblia inasema Yesu akaenda peke yake mlimani kuomba. You need a quiet time alone. Ili uwe na direction na maisha yako, ujue unakoelekea. Lazima Mkristo yoyote, mtu mzima anayekuwa kiroho, awe na muda wa peke yake na Mungu. Huko ndiko unakopata direction, instruction. Isaka, wakati Gerari nzima inalalamika ukame, hakuna chakula, akaenda kwenye maombi. Mungu anamwambia usiondoke, kaa hapa hapa, nitakwambia jambo. Anza kulima, anza kupanda mbegu. Anamwambia Mungu, nitapandaje mbegu kwenye udongo mkavu, ni vumbi? Akamwambia utajua mimi ni Mungu, panda mbegu zako. Akapanda mbegu kwenye vumbi. Maandiko yanasema kimiujiza zile mbegu zikaota. Isaka akavuna mazao pale Gerari. Mfalme Elimeleki akasema, imekuwaje unapanda mazao kwenye vumbi? Nitakwambia sababu nyingine baadaye. Akavuna mavuno ya kutosha. Maandiko yanasema mfalme yule akamuogopa. Kiingereza nasema they envied him. Ni kama vile wakamtamani, lakini wakamuogopa. Kiswahili nasema wakamhusudu. Wakamwona huyu mtu ni mtu wa tofauti, lakini kiini ana muda wa kuongea na Mungu. Nisikilize, kuna mambo Mungu anataka kuwanong'oneza watoto wake tu. Anasema amani na wapai ulimwengu hautoi, haipatikani duniani, ni kwake peke yake. Kuna mambo anataka kuelekeze wewe, wewe ambaye ni mtoto wake upendwaye, akwambie ya kufanya yatakayokutofautisha wewe na watu wengine. Lazima tofauti ionekane.
The way you perform things, the way you do things, the way you make decisions. Kwa sababu una muda wa kuongea naye ili uamue sawa sawa. Mungu anakuambia cha kufanya. Mungu ni mwaminifu, hanyamazi kimya. Kwa Yesu alikuwa na maombi peke yake, na maombi haya huwezi kujua alikuwa anaomba nini, maana yeye na Mungu wake. Kuna mambo huwezi kumwambia hata mchungaji, yanaitwa unspoken requests. Huwezi kutaja. Hata ukitaka kuomba, kama kuna watu unahakikisha hawaoni, unajificha kwenye kona yako mambo ya hivyo, usingependa wasikie. Mungu anapenda watu wake, watoto wake wazungumze naye. Yesu alikuwa na muda wa kuomba, na huko ndiko anapata na maelekezo kwamba wanao wanahangaika kwenye bahari, ondoka sasa ukafanye muujiza ili wavuke salama. Maandiko yanasema ghafla akaondoka, chombo kiko kwenye maji kinapigwa na mawimbi. Hawa wanafunzi wanasumbuka na Yesu hayuko pamoja nao. Yesu akaondoka kuwaelekea, maana ameshapata signal kama sasa ondoka ukawasaidie hawa vijana. Lakini kuna somo linaendelea, mawimbi yanakipiga chombo. Jambo la tatu, kuna wakati katika maisha yako utajaribiwa. There are trying times in your life. You will go through trials. Zile nyimbo za kitoto za tambarare kwa Yesu ni za uongo. Kila mtu aliyemwamini Mungu alijaribiwa. Kila mtu anayemtegemea Mungu kuna wakati wa kupita kwenye mawimbi. Sasa jinsi gani unapita kwenye mawimbi itadetermine uvuke haraka au uchelewe. Kuna mitihani katika maisha. There is no testimony without a test. Huwa nawaambia mara nyingi, there's no promotion without passing a test. And God is not in hurry. Kama hujafaulu mtihani wake, huja behave properly katikati ya mawimbi, you'll be retained in the same level. Hata kama leo una miaka 25, mpaka kufaulu mtihani ndo akupeleke hatua ya pili. Mungu havushi watu bila kufaulu mtihani wake. Ndio maana kuna Kristo wachanga ana miaka mingi kanisani bado mchanga. Akipita kwenye mawimbi ana behave funny. Your attitude, the way you think, what you say, what you do is very important during stormy time. Unapopita kwenye mawimbi, unawaza nini? Una behave namna gani? Unaamua nini? Unasema nini? Tutajua umefaulu mtihani kama utabehave vizuri wakati wa jaribu lako. Imeandikwa katika Mithali 24 mstari wa 10, ukizimia wakati wa taabu, nguvu zako ni chache. Kumbe uwingi wa nguvu zako za kiroho tunauona wakati wa taabu yako, wakati wa mawimbi yako, wakati wa kujaribiwa kwako, tunajua wewe umesimama au la. Jambo la nne, Yesu akatokea akitembea juu ya maji. Yesu akatokea akitembea juu ya maji. Kumbuka ni saa 4 usiku. Wanafunzi wake wanaendelea kuhangaika na kile chombo, lakini wanaangalia, wanasema mbona kama ni Yesu? Wengine wanasema ni mzimu wake, wengine wanasema ni kama roho, is a ghost. Wanapoongea namna hiyo na kubishana, Yesu akawaambia, ni mimi, msiogope. Sikiliza pointi ya 4, sijakwambia bado.
Alipowaambia ni mimi, msiogope. Maandiko yanasema Petro akasema, ikiwa ni wewe niamuru nije. Alikuwa na kiherehere, lakini mtafiti mzuri, anataka awe na hakika. Kama ni wewe Bwana, niambie nije. Haondoki bila ruhusa, anasema kama ni wewe, kama ni wewe kweli Yesu wa Nazareti ambaye nakufahamu na miujiza yako, niambie nije. Akasema njoo. Sasa pointi yangu hapa, as a believer, as a follower of Jesus, you must believe in the supernatural. Lazima uamini katika matendo ya miujiza yake Mungu. Kuna mambo ambayo science haifanyi kazi, uzoefu haufanyi kazi, vikao havina majibu, lakini the supernatural power of God can penetrate anywhere and perform a miracle. Maandiko yanasema Petro akaanza kutembea, akatoka kwenye chombo. Anapotembea, baadaye mawimbi, Biblia inasema alipouona upepo. Lakini kabla tujaenda huko, ngoja tuseme vizuri kwenye maajabu ya Mungu. Yesu alikuja sio na boti. Alikuja anafanya nini? Anatembea juu ya maji. Anatembea. Kama kuna wahandisi hapa, nafikiri wapo. How comes force of gravity isifanye kazi? How comes kitu kikirushwa juu kinashuka chini? Kitu chenye uzito kikiwa juu ya maji lazima kifanye nini? Kizame. Inawezekanaje mtu huyu mwenye kilo 70 anatembea juu ya maji kama anavyotembea mtu kwenye nchi kavu? We believe in the supernatural God. God can turn things around. Mungu huyu anaweza kubadilisha hata wale mnaona ni wakorofi. Kuna andiko nalipenda katika Mithali, nafikiri ni 21 mstari wa kwanza. Anasema mioyo ya wafalme ni kama maji kwenye bakuli la Mungu, huigeuza apendako. Ndio maana alimgeuza Nebukadnezar, alimgeuza Farao, aligeuza akina Herode na wengine apendavyo yeye, maana ana uwezo kumgeuza hata Koreshi akagharamia ujenzi wa ukuta wa Yerusalemu na hekalu la pili kule Yerusalemu, mpagani. There is God who performs miracles. Mungu anaweza kutembea juu ya mawimbi yako, juu ya maji. Nini kinakusumbua? He is able to calm every storm in your life. Ana uwezo, anaweza kuamuru kitu kikatokea. Dunia nzima iko mikononi mwake, wanadamu wote wako mikononi mwake. Lakini msikie Mungu, ukae kwenye mpango wake, maana kutakuwa in a realm where the supernatural will happen anytime. Lakini kama wewe na Mungu hamko pamoja kwenye timu moja, maajabu haya hutayaona, utakuwa unayasikia. Maandiko yanasema, akasema ni mimi, msiogope, maana ni mimi Yesu nimeruhusu hata mawimbi haya. Nilikuwa nawafunza jambo hapa, msiogope. Ikiwa ni wewe Bwana, niruhusu nije. Petro hata kama alizama, lakini ni mtu wa kwanza katika historia ya dunia toka kuumbwa kwa ulimwengu hata sasa aliyejaribu angalau hatua chache kutembea juu ya nini? Haisemi aliogelea juu ya maji, alitembea. Kilichomzamisha Petro ni nini? Biblia inasema alipouona upepo Acha kuangalia mawimbi, mtazame Yesu mtuliza mawimbi. Petro alipotazama upepo, maandiko yanasema akazama. Maana asingetazama yale mawimbi asingezama. Yesu aliposikia sauti ya Petro akilia, Yesu niokoe, maandiko yanasema akamshika mkono akamnyanyua, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Lakini still tunaendelea kutafakari the supernatural. Anamshika mkono, anamnyanyua. Amesimama wapi anapomshika mkono? Amesimama juu ya maji. Alivyomnyanyua ilitokeaje? Alisimama Petro tena juu ya nini? Ya maji. That is the supernatural. Mtu mmoja seme amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Hashindwi kukutajirisha wewe, hashindwi kukuponya wewe, hashindwi kutuliza mawimbi yako. Jaribu lako ni dogo sana ukilinganisha na uwezo wa Mungu, wala hatumii hata nguvu kubwa, analipuliza tu, imeondoka. Biblia inasema wakapanda wote juu ya chombo, juu ya mtumbwi, na Yesu akiwa ndani ya chombo. Sasa maandiko yanasema akaukemea upepo. Storm, be still. Stop. Maandiko yanasema upepo ukatulia. This is the supernatural power I'm preaching about. Huyu ndiye Mungu aliyebadilisha maji kuwa divai. Huyu ndiye Mungu aliyetembea juu ya maji. Huyu ndiye Mungu aliyeukemea upepo. Huyu ndiye Mungu anayetenda mambo ya ajabu. Alibariki mikate mitano na samaki wawili, wakala watu 5,000. How comes? How comes watu 5,000 wale mikate mitano na samaki wawili? Kwanza wamama, mnajua jikoni kule ugawaji wa samaki ni mgumu sana. Mama akitaka ugawaji wa rahisi wanapika maharage. Nafikiri mama mnanielewa. Ukiwa na watu wengi ili kugawa kwa rahisi mnapika nini? Maharage. Unaongeza tu mchuzi kidogo, ukishota tu shia yake tayari. Samaki hawa wawili mnawagawaje? There must be a supernatural power somewhere. Na haya maajabu, ukiwa rafiki wa Yesu, nisikilize vizuri. Wale wanafunzi wakaweka watu safu, wakawapanga mistari, wakaweka chini ya majani, maana kuna utaratibu, kuna order. Alafu akawaambia haya, anzeni kuwagawia watu. Wakashangaa wanawagawia vitu haviishi mikononi mwao. That means kwa mtu ambaye ni mcha Mungu wa kweli, rafiki wa Yesu, miujiza ya kimungu. Wengine mnalala mnisikilizi. The supernatural power and miracles are in your hands. Miujiza ya Mungu unayo mwenyewe mkononi, unayo katika maisha yako unapotembea, unayo kwenye kinywa chako unapoongea. Ukoo uliokuwa umelaaniwa toka babu ya babu yao, kuanzia kwako, kwa maajabu ya kimungu ile laana inakatika, maana wewe ni mbarikiwa. Imeandikwa, wewe ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, mtu wa miliki ya Mungu, uliyeitwa toka gizani uingie katika nuru yake ya ajabu. Petro wa kwanza 2 mstari wa 9. We are a peculiar people, royal priesthood, taifa, the holy nation, watu wa miliki ya Mungu, ni mali ya Mungu, watoto wa Mungu, watu wa ufalme. We are the people of the kingdom. In this kingdom there is supernatural power working every day, shaking things around, turning things around, changing our destinies and lives. Tunatembea juu ya maji. Mikate michache inatosha watu wengi.
Tunaikabidhi tu kwa Mungu na kuwapa watu. Unashangaa mpaka tunaokota makapu 12. Kila mwanafunzi aondoke na share yake, anawajenga imani. Anaona kikapu nyumbani, anashangaa, anapomsimulia mke wake, anasema mke wangu hanisikiliza, hata mimi sielewi. Nashangaa leo nimerudi na chakula nyumbani, tulikuwa na mikate 5 na samaki wawili. Yesu alitaka wanafunzi wake waamini. He wanted them to believe in the supernatural. Sema amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Hata kama wewe huamini, na kutangazia leo, tunamtangaza Yesu atendaye miujiza. Nasema yuko Yesu atendaye maajabu. Nasema yuko Yesu anayetajirisha watu. Nilikuwa nasoma maandiko na shangaa. Tunga Zaburi anapoeleza jinsi anavyoweza kumtoa mtu toka chini. Ile Zaburi ya 113, toka chini. Soma mstari huu, tutaishi hapa. From nothing to something. Supernatural power. Wale watu wote Biblia inasema wakasujudu. Wakasema hakuna Mungu wa aina hii. Namna hii hatujawahi kuiona Kapernaumu. Miujiza hii ni ya ajabu. Mtu anatembea juu ya maji, anasema tu upepo na tulia. Supernatural power. Nataka tusome wote maandiko haya 113 Zaburi. Tusome wote maandiko haya, tutaomba. I want all of us to read these few verses, then we pray. Inaanza haleluya yenye watumishi wa Bwana. Umeiona? Nataka tusome wote kwa sauti kubwa. Zaburi ya 113, kisha tutakwenda kuomba. Tusome wote. 1, 2, 3. Twende pole pole. Kuna wengine spidi yao ni ndogo, kwa hiyo tuwasubiri kwa sababu ya upendo wa Bwana. Usiende haraka sana we mwenye macho mazuri kuliko ya kwangu. Twende pole pole ili hata wazee tusiwapite. Tusome pamoja, nataka tubarikiwe wote, tupate ujumbe huu. Tuanzie mstari wa pili. 1, 2, 3. Turudie kuanzia mstari wa let's see. Mstari wa 7. Tusome mstari wa 7, wa 8 na wa 9. 1, 2, 3. Ibrahimu ametoka kwao Gerari alipokufa mzee Tera pamoja na familia, amewacha pale Mungu alivyomwambia toka wewe, sura 12 kitabu cha Mwanzo. Amekwenda upande wa kusini, eneo la Kanani ambayo ndio Israel, the current Israel. Ni wapagani, hawamjui. Anaanza upya. Baada ya miaka michache amekuwa tajiri kuliko matajiri wote ugenini, mpaka kawa na jeshi la walinzi nyumbani kwake. Ndio maana mtoto wa ndugu yake Lutu alivyovamiwa akapeleka kikosi cha askari 200 kwenda kumuokoa. Huyu mtu ni tajiri. Daudi alikuwa mchunga kondoo, mwana wa Yese, mdogo katikati ya ndugu zake.
Mungu akamchagua, akamuua Goliati kimiujiza, akatafuta na Sauli asimpate. Baadaye anatawazwa kuwa mfalme, anaanzia Hebroni, baadaye anahamia Yerusalemu na akaimarisha utawala wa Israel, tunaita the United Strong Monarchy ever happened. Rafiki wa Mungu, ufalme ukawa imara. Alipigana vita nyingi na hakuwahi kushindwa hata mara moja. Alimthibitisha Mungu na ukuu wake na maajabu yake. Maandiko haya hasemi tu kama mtu anayeongea. Uko mstari nafikiri sura 35 anasema, nalikuwa kijana sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Ile ya 125 anasema Bwana, kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyotuzingira. Anasema amenitoa kwenye utelezi, kwenye matope, akanisimamisha kwenye mwamba, akaweka wimbo ndani yangu. Anasema sitakufa, nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Mungu. Habari zake Daudi zimeandikwa mpaka alipotimiza shauri la Bwana ndipo akalala. Hakulala kabla wakati, maana alijua siri ya kukaa na Mungu, and he believed in the supernatural. Alikuwa katika hatari mara nyingi, amewindwa na mfalme, alikuwa yeye mdogo mara nyingi, ameponea kwenye tundu la simba la sindano kimiujiza mara nyingi, amewindwa, ametegwa. Kuna wakati akiwa na mke wake Mikali, kabla hajaanza kukimbia, huyu ni mtoto wa Sauli mwenyewe, akampa siri, wanarusha mkuki kumchoma chumbani kwake, akaepuka kimiujiza, anakimbia. Yaani mtoto anamsaliti baba yake. Jonathan mtoto wa Sauli akawa rafiki wa Daudi. Mungu akamuinulia watu kutoka kwenye nyumba ile ile ili kumpasha habari. Kuna wakati alikuwa Siklagi, Samueli wa kwanza 30, amekwenda kwa na mfalme Akishi, kwa wale wale ambao alimuua jemedali wao, nipe mahali nikae. Wale wale maadui wakampa mahali pa kukaa. How comes adui yako akupe mahali pa kuishi? There must be a supernatural power somewhere. Inakuwaje wewe usiye na mtu wa kukupigia debe ofisini? Mna sifa sawa na wenzako, unashangaa wewe unapata promotion, wewe unapata kibali, wewe unakubalika. There must be a supernatural power somewhere working to the children of God. Mimi nimeishi Marekani ugenini. Hakuna ndugu kwenye ukoo wetu aliyewahi kwenda Marekani. Nilikwenda kule. Nimekaa kidogo nikapewa peke yangu katika Watanzania wote. Nimepewa nyumba, wakaniambia tutagharamia umeme, kila kitu, utakaa bure mpaka umalize masomo urudi kwenu. Uliza, hakuna Mtanzania aliyepewa nafasi kama hiyo. Sio kwamba wewe ni bora kuliko wengine, lakini kuna kitu wewe umekiamini wengine hawaamini. I believe in the supernatural provision of God. He is able to make a way where there's no way. He is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or imagine according to the power that works within us. Ephesians 3:20. Ana uwezo kufanya zaidi ya tunayoyaomba na kuyawaza kwa kadri ya nguvu zinazoka kazi wapi? Ndani yetu. Unaamini kuliko wenzako, unasonga mbele kuliko wengine. Nimemaliza degree ya kwanza, ninapoanza masters nikaenda Stanford University, the most expensive university katika ukanda ule. Na ili uingie pale uwe na sifa kuu mbili, uwe na akili nyingi na uwe na hela. Rafiki yangu mmoja alicheka ninavyokwenda kuapply.
Akasema jamani msimtukane. Anacheka na kaa mpaka chini. Nikamwambia wewe kaa hivyo hivyo utasikia habari. Niliingia pale. Ile tu ujasiri peke yake wanaamini kwamba ni credit. Kama umekuwa jasiri kuingia tayari umepata asilimia fulani ya max. Ile tu pita tu ile mageti tu kwamba nakwenda kwenye ofisi ya utawala nashughulikia tu. Ile tu kaujasiri kale tu. Na degree ya kwanza na GPA ni AA tupu, sina B hata moja toka nimeanza siku ya kwanza. Kwa wanaangalia performance yangu kwenye transcript imekaa vizuri. Hamjanielewa bado. Mtu mwenyewe ametoka wapi? Igale. Na hamu nimpeleka leo Igale, hajawahi kufika. Dada yangu Rose amefika. Ingawa zamani kulikuwa uzungu, lakini sasa hivi hata umeme hauko. Wakaniambia, why we should give you a scholarship? Why you think you qualify? Are you eligible to get it? Nikamwambia yes, I am. Kwa nini? Nikasema angalia performance zangu huku nilikotoka kuko vizuri. Lakini pia mkinielimisha mimi na Watanzania maelfu nyuma yangu. Na nikimaliza hapa narudi kwetu. Nipeni hiyo scholarship, msininyime. Alafu na watazama wako kama 10 hivi wamekaa panel namna hii. Sasa huyu jamaa anaongea atetemeke. Kwa sababu watu kitetemeka it doesn't help anything. Si bora tupambane tujue moja. Unajua kuna watu wanafikiri kutetemeka ndio ataonewa huruma. Nisikilize wewe, maisha haya ni maisha ya kupambana. Huwezi kuvuka kwa kutia huruma wewe. After all, Yesu hakuja hapa kama Bwana huruma. Yesu ni Mwokozi, sio Bwana huruma. Kama wenye kutia huruma walikuwa wengi sana. Yule mwanamke mwenye shida ya miaka 12 yule angebaki mgonjwa, angebaki kutia huruma tu nyumbani. Unene, mimi naumwa, angebaki na ugonjwa wake huko analalamika une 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 unene. Kajikunguta mavumbi, akasema nitaenda, nitagusa upindo wa nini? Wa vazi, nikigusa nitapona. Akasukuma kina Petro walioshiba mikate, yeye hajala, hali yake ngumu, akasema ni hapa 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 hapa. Maana fursa hazirudii mara nyingi. Nisikilize wanangu, mnanisikiliza leo, huwezi kutoboa kwa kutia huruma. Huwezi kuvuka kwa kutia huruma, kwa kulia lia. Ukiwa kwa Yesu lia, ukiwa kwa maadui zako futa machozi yako, waambie hey, hey, hey. Hakuna mtu anayelia lia hapa, lakini kumbe umetoka kulia chumbani. Usilie mbele za adui zako, toa hapa credit. Mbona hamnisikii? Nasema ni tekniki ya vita. Mimi ni mwanajeshi pia. Usilielie mbele za adui zako. Nataka watu wenye muscles, una fight. Push your way in. Ingia. Thubutu. Mwamini Mungu. Fanya kama Petro, kama ni wa Yesu niamuru nije. Akasema njoo. Akakanyaga. Shida yake tu ni kuangalia, lakini amejenga historia. Petro ametaja peke yake. Alitembea kidogo. Na Yesu akamnyanyua tena akasimama za kwenye nini? Kwenye maji. Nataka mtu fulani hapa anielewe. Mtu fulani hapa amwamini Mungu. Nataka watu wote hapa mjenge nyumba wote, hata kama wewe ni house girl ujenge nyumba yako. Hamunisikii bado. Nataka kila mtu hapa ainuliwe kwa jina la Yesu. Nataka kila mmoja uwe na shamba lake kwa jina la Yesu. Uwe na nyumba yako kwa jina la Yesu. Uinuliwe kwa jina la Yesu. Uwe mshindi kwa jina la Yesu. There is supernatural power working. Hey! Hallelujah! Shangilia Bwana Yesu. Shangilia! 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 Simama. Tusimame. Wow. Ng'ambo ya pili lazima tufike. Hakuna kuishia njiani.
Kwenye hatima yako lazima ufike. Hakuna kufa kabla wakati wako. Hakuna kuzama njiani. Hakuna kukata tamaa. Hakuna kuongea maneno manyonge manyonge. Ukimkuta mtu kazi yake ni kulalamika, mwambie ndugu, you are not my type. I'm so sorry because I cannot tolerate this behavior. Huwezi kuwa unalalamika lalamika all the time. Oh, mimi mjomba, si mama mdogo, si angalia kashati kangu haka, angalia mimi na nguo moja. Kama una nguo moja si unayo? Mwenzako hana miguu ya kuvalia suruali. Kiwete, wewe una suruali moja, si shukuru Mungu. Mwingine hata hiyo miguu hana. Nataka watu wenye imani, watu wenye msimamo, watu wanaomfahamu Mungu wao. Imeandikwa wale wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari. Ngoja tusome tena huu mstari. Huko katika Danieli sura ya ngapi? Ya 10, ya 11. The book of Daniel. Nataka tusome, shika Biblia yako, iwe ni kwenye simu au Biblia halisi. Tusome mstari huu. Mstari wa ngapi? Wa 30 na ngapi? Na mbili. Daniel 11:32. Umeona? Nataka tusome wote mstari huu. Danieli 11:32. I'm raising giants here. Sio watu wanyonge wanyonge, waoga waoga, sio waovu waovu, wachafu wachafu, watu wa hovyo hovyo. No. Tusome maandiko ya Danieli 11:32. Tusome wote. 1, 2, 3.